Kizuia kuingia jijini, biashara nyingi zilisalia kufungwa hapa Nairobi hii leo kufuatia mipango ya maandamano ya vijana ya Nane Nane. Wafanyabiashara wengi wakihofia kufungua maduka yao kwa hofu ya kuporwa. Aidha, barabara nyingi ambazo kwa kawaida hushuhudia msongamano wa magari zilisalia mahame, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Kwa mwezi wa tatu sasa, jiji kuu la Nairobi kwa mara nyingine limeshuhudia upweke wa aina yake. Maandamano dhidi ya serikali yaliyopangwa kufanyika leo yakitatiza biashara, maduka, mikahawa na hata ofisi zikifungwa. Hofu yao kubwa ikiwa ni kuporwa mali na wahuni ambao huingilia maandamano. Barabara ambazo kwa kawaida huwa na umati wa watu zikisalia mahame, wanaotembea wakiwa na hofu.
Tutakuwa na hii culture, lazima tutarudi kwa drawing board, kwa sababu we have to have the interest of the businessmen. Unaona vile town iko, kuna wale wako affected, so kila wiki tukiwa na off days ama likizo kibiashara, ama hatuwezi kugrow your economy. Ni sawa tuko na matatizo, so lazima turudi nyuma tuangalie ni strategy gani itakuwa effective ili kupata hii good governance.
Maisha ya leo sasa ni ngumu sana. Leo hakuna biashara kabisa. Leo niko tu na 200 kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa hii. Kawaida huwezi kosa hata kama ni ngiri mbili zako, lakini saa hii kama uko na 200 bwana, si leo ni jaa tu. Juu pikipiki bado umezunguka unatafuta customer. Kuna pale unapata customer, unatafuta kila mtu wako tu za mbio za mbio.
Ambulensi na magari ya polisi yalikita kambi katikati mwa jiji. Magari ya umma ambayo pia huingia jijini wakati wa maandamano leo yakiwa machache, baadhi pia wakizuiwa na maafisa wa usalama walioweka vizuizi kuingia jijini. Sio katikati ya jiji tu, bali maeneo kama vile mtaa wa Githurai. Biashara zilisitishwa baada ya vijana kumenyana na polisi. Barabara ya Thika ambayo kwa kawaida hushuhudia magari mengi ilisalia mahame, magari machache yakionekana barabarani baada ya wengi kususia kufika Nairobi wasijue matokeo ya maandamano ya Nane Nane.
Biashara kila mahali watu hawakuji town, na sisi kama wadumu wa bodaboda tunategemea watu up and down, kupeleka pale, kupeleka kule. So ningeomba serikali pia wasikizane na Gen Z. Ndiyo serikali imesikiza kwa kudissolve the cabinet. Ruto naye amesikia mpaka mahali fulani. So ningeomba tu Gen Z nao wakuje chini kidogo waelewane na serikali.
Eneo la Ngara, magari haya ya uchukuzi wa umma yalisalia kuegeshwa. Barabara kuu ya Thika ni mojawapo ya barabara ambazo huwa na shughuli nyingi za usafiri, lakini leo hali ni kama hii, magari ni machache, wengi wakisusia kufika katikati mwa jiji wakihofia maandamano ya Nane Nane. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.